Sana Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, na kamati yake ya usalama kwa ushirikiano. Nitumie nafasi hii niwape pole yeye pamoja na wananchi wa Kigamboni kwa changamoto ambazo zimekuwepo za usafiri wa kivuko, lakini serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo ni sikivu na siku zote tuko tayari pale ambapo kunatokea changamoto kujibu haraka kwa kurekebisha changamoto hizo. Nitumie nafasi hii kuwaondoa wasiwasi wana Dar es Salaam pamoja na wana Kigamboni. Serikali tumejipanga kuhakikisha changamoto ambazo zilijitokeza tunapata mwarobaini wa kudumu. Kuna vivuko vikubwa vitatu. Hiki ambako tupo hapa ni MV Kigamboni, tumeona MV Kazi ambayo tutavuka nayo wakati tunaenda upande wa Dar es Salaam, lakini MV Magogoni na yenyewe iko kwenye matengenezo. Mtarajie nini baada ya leo? Nitumie nafasi hii kuwashukuru Azam Marine, tumekaa nao katika ziara hii na tumekubaliana ubia ambao Azam Marine wameingia na TEMESA umejikita katika kuleta huduma bora kwa wanakigamboni na wote ambao watakuwa wanatumia vivuko. Mmeona majengo ya abiria upande wa Dar es Salaam na huku upande wa Kigamboni. Nimeelekeza kufika Disemba 31 majengo ya abiria haya ya kisasa ambayo mmeyaona yawe yamekamilika na tuingie mwaka mpya wa 2025 tukiwa tuna sea taxi za Azam 6, yani kutoka 2 kwenda 6. Lakini hilo linamaanisha nini? Yaani kuanzia Januari 1 utakuwa unasubiri kivuko kwa dakika zisizozidi 3. Yaani kuanzia Januari 1 vivuko vitakuwa vinasubiri abiria badala ya abiria kusubiri vivuko. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dira yake na maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha TEMESA tunaifanyia mabadiliko kwa maana ya reforms ili iweze kujikita katika kutoa huduma na kujitoa kwenye utegemezi wa ruzuku. Sasa tumeanza na vivuko vya hapa Kigamboni, abiria wanahitaji vivuko, wataongeza mida ya kutoa huduma. Yaani wataanza mapema zaidi kuliko ilivyokuwa na watamaliza ile kipindi cha asubuhi ambapo kuna abiria wengi, wataongeza masaa. Nilikuwa wakati tunavuka nilikuwa na hesabu huwa mnamaliza saa 3, lakini nilipokuwa naangalia hata saa 5 kasoro naona bado abiria ni wengi. Kwa hiyo nimewambia wakae na TEMESA waangalie kama walikuwa wanaanza saa 12 basi wasogeze saa 1, saa 11 ambayo yuko tayari kuvuka avuke, na baadaye mida kama ambayo tumepita pale nimeona abiria ni wengi. Kwa hiyo Azam Marine watakaa na TEMESA waweze kujipanga. Mida ya asubuhi masaa yao ya kutosha na mida ya jioni masaa yao ya kutosha, lakini visipungue vivuko viwili vya Azam ambavyo vitakuwa vinavusha abiria. Kwa hiyo nimwelekeze Songoro Marine. Najua juzi tumekulipa bilioni 5.6 kwa ajili ya vivuko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo fedha hiyo pia uitumie kukamilisha hiki kivuko cha MV Kigamboni ili kikamilike kiende kuboresha na kuweka nguvu kwa wanaovuka kutoka Dar es Salaam kuja Kigamboni na vice versa. Nitumie nafasi hii kuendelea kutoa onyo kali kwa wavuvi ambao wanaingia kwenye ruti ambako vivuko vinapita. Ndugu wanahabari, mmeona MV Kazi injini yake iliingia nyavu za wavuvi. Ni kwa sababu wavuvi usiku wanatega nyavu kwenye eneo ambalo kinapita kivuko. Sasa tabia hii waache mara moja. Nitaomba jeshi letu la polisi kupitia kwa kakangu, pacha wangu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, baada ya hapa tutakaa tuhakikishe jeshi letu la polisi katika ulinzi wa fukwe za bandari pamoja na vivuko, ulinzi unaimarika ili kuhakikisha usalama wa vyombo pamoja na wasafiri unakuwa mzuri muda wote. Lakini vile vile ndani ya Kigamboni tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi ninavyozungumza, ziara ambayo niliifanya miezi michache iliyopita na waandishi wa habari tulikuwa wote, wana Kigamboni walikuwa wanadai barabara ya Kibada Mwasongo. Mheshimiwa Rais alishatupatia fedha, tumempata mkandarasi. Hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site, ujenzi wa barabara huu unaendelea. Kwa Dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwawekea mazingira mazuri wana Kigamboni. Wanaoishi Kigamboni waendelee kujivunia kuishi Kigamboni, na wale ambao wanapanga kuishi Kigamboni, basi kwenye upande wa miundombinu tunazidi kujipanga vizuri zaidi.
Ni kweli sasa hivi tuna changamoto ya idadi ya vivuko, sio uzima au usalama wa vivuko, idadi ya vivuko, kutokana na ukweli kwamba sasa hivi tunatumia kivuko kikubwa kimoja MV Kazi. Kivuko chetu kingine ni hiki kinafanyiwa ukarabati hapa na kingine kinafanyiwa ukarabati Mombasa. Lakini pia mtakumbuka tuliingia makubaliano na kampuni ya Azam kwa ajili ya kukodi Sea-Tax ili na zenyewe zitusaidie kipindi hiki cha marekebisho ya vivuko vyetu. Lakini kwa bahati mbaya pia na wenyewe wenzetu kivuko chao kimoja kimepata hitilafu ya injini ambayo tunawashukuru wanafanya kazi usiku na mchana. Wametuhakikishia kwamba leo injini hiyo itapatikana na tunatumaini kabisa kesho asubuhi kivuko cha pili kitaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo changamoto ya siku mbili tatu hizi ni kutokana na pia Sea-Tax yetu moja na yenyewe kupata changamoto. Kwa hiyo sasa tunatumia tu Sea-Tax moja na kivuko kimoja badala ya Sea-Tax mbili na kivuko kimoja. Lakini pia viongozi wametoa maelekezo ya kutusaidia kuikabili hali vizuri zaidi, na bahati nzuri mwenzetu wa Azam ni wazalendo, anapenda sio tu biashara lakini wanapenda nchi yao na wanapenda kuwa sehemu ya solution. Kwa hiyo wametukubalia watafanya adjustment kwenye ratiba ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa muda mrefu zaidi, na kuanzia kesho naamini kabisa changamoto itapungua sana.
Kwa upande wa ujenzi na sasa hivi kwa upande wa Dar tuko 70% ya ujenzi na upande wa Magogoni tuko 60% ya ujenzi. Kwa nini kule tumechelewa kidogo? Kwa kutokana na levels zilizokuwa upande wa pili, imebidi tumwage kifusi kikubwa ambacho hatukuki account for. Kwa upande wa mwanzo tutakuwa na ofisi za mauzo, hatutegemei kuuza tiketi hapa. Tumefanya mkataba na Azam Pesa na Ncard pia. Kwa hiyo mawakala wote wa M-Pesa, Tigo Pesa watakuwa na uwezo wa kuuza tiketi.